Tuko kwenye somo la nguzo za sala. Wa arkanu salati 18 ruknan, nguzo za sala ni 18. An-niyatu, nia, walqiyamu ma'al qudrati, na kisimamo kwa mwenye kuweza kusimama. Wa takbiratul ihrami, na ile takbiratul ihrami, yani kusema Allahu akbar. Wa qira'atul Fatiha, na kusoma alhamdu ni nguzo katika nguzo za sala. Wa bismillahir rahmanir rahim ayatun minha, na bismillahir rahmanir rahim ni aya miongoni mwa aya za suratul Fatiha. Kwa hiyo ukiisoma bila ya bismillahi hujaisoma Fatiha, haijatimia. Warukuu wa tumaaninatu fihi, na katika nguzo za sala ni rukuu, na kule kutulia kwenye rukuu pia ni nguzo. Warafu walitidalu wa tumaaninatu fihi, na kunyanyuka kutoka kwenye rukuu mpaka ukasimama sawa sawa kama ulivyokuwa, alafu utulie pale, na hiyo ni nguzo katika nguzo za sala. Wasujudu wa tumaaninatu fihi, na katika nguzo za sala ni sijida, na ile tumaanina kwenye sijida pia ni nguzo. Waljulusu baina sajdataini wa tumaaninatu fihi, na kile kikazi kinachofanyika baina ya sijida mbili na tumaanina, kutulia pale, ni nguzo katika nguzo za sala. Waljulusu alakhiru, na kikazi cha mwisho, tahiyatu ya mwisho. Watashahudu fihi, na kuisoma ile tashahudi, kule kukaa pamoja na kusoma tashahudi ni nguzo katika nguzo za sala. Tulifikia hapo kwa mara ya mwisho kwenye darsa yetu. Kwa hiyo tunaendelea bado kwenye nguzo za sala. Leo tunaondokea wassalatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam fihi, na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye kile kikazi au kitako cha mwisho, tahia. Kumsalia Mtume pia ni nguzo katika nguzo za sala. Wataslimatul ula, na kutoa salamu ya mwanzo ni nguzo. Tukimaliza swala kuna salamu mbili, kwa hiyo ile salamu ya mwanzo ndo nguzo katika nguzo za swala. Wa niyatul khuruji min as-sala, na nia ya kutoka kwenye sala ni nguzo katika nguzo za sala. Kuna nia ya kuingia kwenye sala na nia ya kutoka kwenye sala. Watartibu arkani, na huku kuzipangilia nguzo kama zilivyotajwa pia ni nguzo. Ukiparaganya ukatoka kwenye kiamu ukasema na sujudi kwanza, alafu nakuja kwenye rukuu, sala nzima umeivuruga. Kule kupangilia, ukitoka hapa ndo ende hapa, hapa ndo ende hapa, ni nguzo katika nguzo za sala. Hiyo ndio inaitwa tartibul arkani ala ma dhakarnahu, ni nguzo katika nguzo ya sala kuzipangilia nguzo kama zilivyotajwa, ya kwanza ya kwanza, ya pili ya pili, mpaka mwisho. Kwa hiyo tunaondokea hapo, wassalatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam fihi, na ni nguzo katika nguzo ya sala kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye tahia, kwenye tashahudi. Namba moja hapo chini ameweka maelezo, waqad dalla ala wujubiha, dalili ya uwajibu wa kumswalia Mtume, kauluhu ta'ala, ni kauli ya Allah ambayo ni aya ya Qur'ani. Allah amesema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Anatoa dalili ya kuwa kumswalia Mtume ni wajibu. Dalili ya uwajibu kachukua kwenye aya ya Qur'ani, inna Allaha wa malaikatahu, Hakika ya Allah na malaika wake, yusalluna ala nabii, wanamsalia mtume. Ya ayyuhalladhina amanu, basi enyi mlioamini, sallu alayhi wasallimu taslima, na nyinyi msalieni mtume na musalimishe nafsi zenu kwa ukamilifu katika kumtii. Ni aya nambari 56 kwenye sura ya 33. Waqad ajma'a al-ulama'u, na kuna ijma'i ya wanawachuoni, ala annaha la tajibu fi ghairi salah. Kuna ijmaa ya wanawachuoni kama shekhe alivyoandika hapa, anasema waqad ajma'a al-ulama'u, wanawachuoni wana ijma'i, yani wana kauli moja, wamekubaliana kwenye hili, ala annaha, kwamba huku kumswalia mtume, la tajibu fi ghairi salah, haiwi wajibu nje ya sala. Nje ya sala wakati wote unaweza ukamswalia mtume, lakini si wajibu kwamba wewe kila utakapokuwepo lazima ni wajibu umsalie mtume. Ndani ya sala inakuwa ni wajibu, nje ya sala inakuwa ni sunna katika sunna nyingine. Fataayana wujubuha fiha. Kwa hiyo kwa sababu ndani ya mafunzo ya sala tumewekewa pahala pa kumsalia mtume, inaainisha kwamba pale ndo wajibu kufanya hivyo. Ndo maneno ya Sheikh. Waqad akhraja Ibn Hibban wal Hakim, wametoa hadithi Ibn Hibban na Al-Hakim al-Ihsani bitartibi sahihi Ibn Hibban, wametoa kwamba al-ihsan kilicho bora bitartibi sahihi Ibn Hibban, kwa mpangilio wa sahihi Ibn Hibban kwenye kitabu Salah, babu sifati salati. Kitabu Sala ni kitabu kinachozungumzia sala. Kwenye kitabu hicho kuna milango. Kwa hiyo kwenye mlango wa sifatu sala, sifa za sala, dhakara albayan bi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inma su'ila ani salati alayhi fi salah. Kwenye kitabu hicho cha Ibn Hibban na kwenye mlango aliyoutaja babu sifati sala, ametaja mtungaji wa kitabu hicho kwamba albayanu, ubainifu, bi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam inma suila ani salati alayhi fi salah, aliulizwa na masahaba kuhusu kumsalia mtume ndani ya sala. Masahaba walimuuliza mtume mwenyewe kuhusu kumsalia mtume ndani ya sala. Juzuu ya 3 ya hicho kitabu cha Ibn Hibban, ukurasa wa 207, kitabu Al-Mustadrak, kwenye mlango wa sala, juzuu ya kwanza ukurasa wa 168, wasahahahu na Al-Hakim na Ibn Hibban wamesahihisha hiyo hadithi. Ibn Hibban kasema ni hadithi sahihi. An Abi Mas'ud Uqba ibn Amr, hadithi yenyewe imesimuliwa na Abu Mas'ud, jina lake anaitwa Uqba ibn Amr radiyallahu anhu. Fi suali, amezungumzia hadithi yake hii kuhusiana na suali fi kaifiyati salati alayhi sallallahu alayhi wasallam, swali aliloulizwa mtume juu ya namna ya kumsalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Walimuuliza masahaba mtume sallallahu alayhi wasallama, kaifa nusalli alayka, tukusalie vipi? Swali limekuja kutokana na aya ya Qur'ani kama tulivyoisoma, inna Allah, Hakika ya Allah, wa malaikatahu, na malaika wake Allah, yusalluna ala nabii, wanamsalia mtume. Ya ayyuhalladhina amanu, basi na enyi nyinyi mlioamini, sallu alayhi wasallimu taslima, na nyinyi msalieni na kujisalimisha katika kumtii. Sasa masahaba walimuuliza, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, qad na'rifu kaifa nusallimu alaika, kwa hakika tunafahamu namna ya kukusalimia, kusalimiana ushatufundisha, lakini hili la kukusalia, fa kaifa nusalli alaika, tunakusalia je? Ndo anachozungumzia hapa Sheikh. Wamemuuliza masahaba mtume mwenyewe, kaifa nusalli alaika, tukusalie vipi? Idha nahnu sallaina alaika fi salatina sallallahu alaika, sisi tutakapokusalia kwenye sala zetu na Allah anakusalia. Sasa Allah anakusalia vipi na sisi tukusalie vipi? Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu, qulu, kunisalia kwenye sala semeni hivi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, mpaka mwisho wake. Wa hadha yuayinu anna mahalla salati alayhi sallallahu alayhi wasallama as-salah. Na kauli hii ndiyo inayobainisha au inayoainisha kwamba mahala pa kumswalia mtume kwenye sala ni pale tulipoambiwa tuyaseme maneno haya kwenye tashahud. Almunasibu laha akhiru salah, ni pale mahala munasaba mwisho wa kumalizia swala zetu kwenye tahiyatu ya mwisho. Fawajabat fil julusi al-akhiri baada tashahudi. Kwa hiyo suala la kumsalia mtume kwenye sala limekuwa ni wajibu kwenye tahiyatu ya mwisho tunapomalizia swala zetu. Hiyo ndo dalili ya uwajibu wa salatu ala nabii. Wa fi riwayatin, na kuna riwaya nyingine nyingi tu, atasrihu, zimeweka wazi riwaya mbalimbali, annaha fi salati ba'da tashahudi, inajuzu au ni wajibu kumsalia mtume ndani ya sala baada ya tahiyatu. Unasoma yale maneno ya tahiyatu lillahi wasalawatu watayibatu mpaka yanamalizika, alafu ndo unakuja kumsalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Rawa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, amesimulia hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Ibn Mas'ud amesimulia maneno aliyoyasikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Mtume kasema, idha tashahada ahadukum fi salati, anapoleta tahiyatu, anapoleta tashahudi mmoja wenu kwenye sala, falyaqul, aseme hivi, Allahumma salli ala Muhammadin, ewe Allah msalie Muhammad. Maneno haya yako ameyatoa Al-Hakim fi al-Mustadrak, Imam Hakim kwenye kitabu chake kinachoitwa Al-Mustadrak. Kitabu Sala, kwenye kitabu cha Sala, babu sanii salati baada tashahudi, mlango kwenye kitabu Sala inavyoletwa sala ya mtume baada ya tashahudi. Ni juzuu ya kwanza ukurasa wa 269. Wasighatul kamila fiha, na sigha iliyokamilika ya namna ya kumswalia mtume kama ilivyo kwenye Mustadrak, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, ewe Allah msalie Muhammad na uwasalie watu wa Muhammad, familia yake, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, kama ulivyowasalia Ibrahim na familia ya Ibrahim. Wabarik ala Muhammadin, na umbarikie Muhammad, wa ala ali Muhammad, na uwabariki watu wa Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, kama ulivyombariki Ibrahim na watu wa Ibrahim, fil alamin, katika mazingira ya maisha ya ulimwengu wa zama walizoishi. Yani wakati wa Ibrahim yeye ndo alikuwa mtume wa Allah, kwa hiyo katukuzwa kuliko watu wa wakati wake wote. Innaka Hamidum Majid, hakika wewe Allah ni mwenye kusifiwa na ni mwenye kutukuka. Hamidun ni mwenye kusifiwa, Majidun ni mwenye kutukuka. Waqad thabata, na imethibiti. Waqad thabata hadha, imethibiti sigha hii ya kumsalia mtume bi ahaditha sahihatin, kwa hadithi nyingi sahihi kwamba hivi ndo kumsalia mtume kama alivyofundisha mwenyewe mtume. Rawaha al-Bukhari wa Muslim wa ghairihima. Hadithi hii ya namna ya kumsalia mtume wameirawi Bukhari na Muslim na muhadithina wengine mbalimbali. Wa fi ba'dhi turuqiha, na katika baadhi ya njia ya hiyo sala ya mtume, ziyadatun ala dhalika au naqsun, yani kuna njia mbalimbali za kumsalia mtume ukiacha hii iliyotajwa hapa kwenye kitabu hichi, ziko namna nyingine za kumsalia mtume ambazo utazikuta zina maneno yaliyoongezeka zaidi ya haya, na utazikuta nyingine zimepungua maneno kuliko yaliyomo humu. Namna za kumsalia mtume ni nyingi sana. Amesimulia Bukhari hadithi hiyo ya namna ya kumsalia mtume kwenye kitabu la Anbiyai, babu Yazifun. Kuna mlango kwenye kitabu hicho unaitwa Yazifun. Na kwenye kitabu Sifati, hiyo Yazifun anasema yuko kwenye suratu Safati aya 94. Kwenye kitabu hicho cha Bukhari hadithi hii inapatikana ni nambari 3190. Hadithi nambari 3190. Na hadithi hii kama ilivyotolewa na Muslim kwenye kitabu Salah, babu salati ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Kitabu Salah, mlango kwenye kitabu hicho ni as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam baada tashahudi, namna ya kumsalia mtume sallallahu alayhi wasallam baada tashahudi. Kwa Bukhari hadithi hiyo ni hadithi nambari 406. Kwa hiyo hapo tunachojifunza as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallama fihi, kumsalia mtume sallallahu alayhi wasallam katika tashahudi ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Nguzo nyingine, wataslimatul ula, na kutoa salamu ya mwanzo. Ushamaliza swala yako, mwisho unatoa salamu mbili, kulia kushoto. Hii salamu ya kwanza ndio inakuwa nguzo, ya pili inakuwa ni sunna tu. Nguzo za swala, katika nguzo za swala wataslimatul ula, na kutoa salamu ya mwanzo ile ya kutizamia kulia. Maelezo yake namba 1 hapo chini, ana Aisha radhiyallahu anha qalat, kuna hadithi imesimuliwa na mama Aisha radhiyallahu anha, amesema mama Aisha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, yastaftihu salata bitakbiri, anafungua sala kwa takbir. Kufungua sala ni kule kuanza kuingia kwenye sala. Kwa hiyo unapokuja ukasimama mahala unaposalia, baada ya kutia nia Unasema Allahu Akbar. Kwa hiyo hiyo ndo anafungua sala, anaingia ndani ya sala. Mama Aisha amesema hivyo kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, yastaftihu salata bitakbiri, anafungua sala kwa takbir, wa kana yukhtimu salata bitaslimi, na alikuwa anamalizia sala yake, anafunga sala yake kwa kutoa salamu. Anafungua sala kwa takbir, Allahu Akbar, na anafunga sala, yani anaimalizia bitaslimi, kwa kutoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Maelezo haya ya hadithi ya Mama Aisha ameyatoa Muslim. Muslim amesimulia hadithi hii kwenye kitabu chake, kwenye kitabu Sala, babu ma yajma'u sifata salati wa ma yaftatihu bihi wa yakhtatimu bihi. Kwenye kitabu cha sala cha Muslim kuna mlango unaitwa ma yujma'u sifata salati, kile ambacho kinajumuisha sifa za sala, wa ma yuftatahu bihi wa yuftatamu bihi, na vipi sala inafunguliwa na vipi inafungwa, yani vipi sala inaanzwa na vipi inamaliziwa. Kwenye kitabu hicho hadithi hii ni hadithi nambari 497, 498. Watabiri na mazingatio, watabiru bikana, mazingatio ya hiyo hadithi ya Mama Aisha. Mama Aisha ameanza maneno yake kwa kusema kana Rasulullah, kana. Kwa hiyo kinachozingatiwa kwa hili neno kana, watabiru bikana, tunapozingatia neno kana, yadullu ala muwadhabati na ala alfi'li, inaonyesha kwamba hii ndio ilikuwa dasturi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku zote anafanya hivi. Akiswali anaanza na takbir, akimaliza sala anamaliza kwa salamu. Wa hiya dalilu alwujubi, hadithi hii ni dalili ya kwamba kitendo hicho ni wajibu. Kwa hiyo ni wajibu kutoa salamu katika sala.